Kazi tu kwa utulivu, tunacheza zetu singeli, tunataka tupande juu ya meza, tutafute maji tunywe, tushike viatu jamani.
Ndio. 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 Ndio.
Kidogo tu ghafla bin vup, ghafla bin vup, fundi
Ndio. Bana, ndio ni nyingi sana. Oh yeah. Ah.
KILLY fundi huyu hapa amefika.
akaingia. Kijana ananukia jamani, huyu kijana ananukia huyu unyonyo huu umeutoa wapi mwenzangu?
Alisema ilibidi atuambie bado. Ilibidi tuendelee. Haya ndo yale marashi ya karafuu au swali.
Mimi hata sielewi. Hata pia tueleze mwenyewe mwenzangu. Huu uturi wapi?
Kwa nini?
Wanukia bwana. Wa bei haswa huu.
Kama jini.
Huu wa bei.
Huu kidogo umetoka mbali kidogo.
Umetoka mbali eh? Dubai au wapi?
Kidogo ni huu umetoka Muscat kidogo.
Mtume, unaona kazi hiyo?
Umepanda ndege huu.
Muscat. Hatari sana, karibu sana KILLY. Ni muda haujafika hapa ila karibu sana, karibu sana.
Shukrani sana. Kabisa. Asante sana. Shukrani.
Tuko hapa ni nyumbani, si ndivyo?
Asante sana.
Oh yeah, that's really good. Sasa ni wakati kuna ngoma nilikuwa naweka pale, nikacheza Rudi ya KILLY. Kuna camera bana kanambia, "Unajua ni way back, muda mrefu hivi KILLY anajua kwamba hii hoteli aliyoshutia hii video imeshavunjwa."
Bwana.
Bwana, kweli?
Oho! Upanuzi wa barabara.
Bwana, kitambo.
Hata kinoma. Ilikuwa mwaka gani hiyo?
8 years. Miaka.
Ile mimi nimeshuti 2015.
Yeah. Akaniambia
2015 mwezi wa 5 ilikuwa.
ndio hii video bwana aliposhuti hii hoteli
Arusha.
imevunjwa sehemu ya mbele yote imeondolewa. Nikasema tabia nimuulize KILLY jamani, aliwahi kurudi?
Bwana, kiukweli mimi hata si kiukweli mimi nimesahau kabisa yani,
Miaka 8 iliyopita.
Miaka 8 iliyopita, yeah.
mimi sijui kabisa. Sijui na wala sikufuatilia yani, kumbe haipo.
Hapo. Na pia akaniambia hivi wakati ambapo KILLY anatoa hii ngoma, kama asingepotea kidogo, ai sasa tu tunaongea mambo mengine kweli kweli.
Kwa nini?
Kwa sababu ulikuwa wa moto. Yani the guy ambao, yani ni guy, yani na play ile ngoma anasema, hii ngoma umenikumbusha mbali sana.
Ya, kiukweli ni nyimbo ambayo waga namshukuru sana Mwenyezi Mungu, watu wanaipenda.
Yeah.
Sijuagi ni kwa nini, yani wanaipendaga tu yani mpaka yani hiyo sijui mpaka lini yani.
Oh yeah.
Ya, kiukweli nyimbo ambayo yani waga inani surprise yani kiukweli. Unakuta una perform mtu anakuambia, "Oh, rudi." Huyu vipi?
Mimi na ngoma nyingi, kwa nini nirudi?
Rudi vipi?
Oh yeah. Au uliendea kwa babu?
Ashaye kuwazaga kama ile ndio.
Au aliendea kwa babu?
Hamna.
Kipapai?
Basi tu kudra za Mwenyezi Mungu. Unajua kwa msanii kuna kuoga kuna nyimbo hiyo ambayo ndio huaga inamuonyesha katika jamii kwamba bana huyu ndio KILLY.
Moja.
Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, sio mbaya.
Na wewe.
Sio kama baada ile pale imemtest sana ile.
Ime?
Kupata bwana la kureplace pale.
Mimi sijai kuteseka na nyimbo mzee wangu. Yaani katika wasanii ambao sijai kuteseka na nyimbo ni mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi muda wote na rekodi, hata ukiniamsha usiku. Yaani kwanza mpaka sasa hivi hapa nina nyimbo karibia sijui 20 na ngapi, yani zipogo tu, yani zipo mimi natakiwa nizitoe, zipo tu. Kwa hiyo yani sijai kuwa na stress ya nyimbo kabisa kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kila nyimbo mimi nayoifikisha kwenye masikio ya watu, namshukuru Mwenyezi Mungu watu waga wanapenda kusikiliza, wanasifia pia.
Yeah.
Ya, kwa hiyo na stress ya nyimbo mzee wangu sijawahi.
Mimi nilikuwa nahisi kitu kimoja. Unaona kama hapo kama ukiwa peke yako uliweza kuachia madude makali yakaenda kama hivyo, unajua umepitia sehemu nyingi.
Si ndio sasa hivi tena niko peke yangu?
Si ndio sasa?
Madude anaenda ya.
Unahisi wewe kuingia kwenye hizi lebo lebo hizi kulikupunguzia kasi na balaa lako likapungua kabisa?
Hapana. Hapana. Record label mimi hazijanipunguzia kasi wala balaa langu halijapungua.
KILLY.
Zile ni njia ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka lazima nipite. Umeona bana. Kwa hiyo pengine nisingepita pale, kuna baadhi ya vitu viwili vitatu visingekuwa sawa kiupande wangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile ni njia. Yaani baada ya kuwa sasa hivi peke yangu nikasema, nikagundua kwamba okay, kumbe ile ilikuwa ni njia mimi natakiwa nipite. Ya, kwa sababu kama nilikuwa nastahili kuwepo huko basi ningekuwepo paka leo. Lakini kwa sababu mimi huwaga naamini kila kinachotokea kwenye maisha yangu ni Mwenyezi Mungu ndo amekipanga.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi niko mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu amepanga sasa hivi niwe mwenyewe.
Okay.
Ya, kwa hiyo hazikunipunguzia chochote, sana sana tu zimeni introduce zaidi na zaidi kwa watu tofauti tofauti. Zimenionyesha na zimeniongezea pia fan base. Nisiwe mnafiki, mimi huwaga sipendi kusema uongo. Yeah.
Sawa, njia hizo ambazo umezipita huwa zinakuwa zina maumivu, zina furaha. Ningependa ushare moments mbili katika pande zote hizo mbili.
Unajua kwenye safari ya maisha, kwenye safari ya mafanikio, Kuna kuwaga kuna ups and down nyingi zinatokea.
Mm.
Yaani sio siku zote tu utakuwa na furaha.
Kabisa.
Umeona? Hata hapa nyinyi mnavyofanya kazi, mnakuja mnatoka nyumbani mnakuja ofisini hapa.
Mhm.
Sio kwamba kila siku ukifika ofisini basi una furaha, hapana. Sometimes unaweza ukakozana kidogo na mwenzako, lakini kile kikawaida, yani kikazi kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo katika familia yoyote ya watu wengi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivyo vilikuwa vitu vya kawaida tu. Ya.
Sawa. Kwenye safari ambayo unakuwa unaifanya ya muziki na sehemu ambazo upita, sitaki kuwa mbali sana na huko, kunakuwa kuna matarajio ama malengo ambayo binafsi huwa unajiwekea. Ningependa kufahamu pengine kwa upande wako KILLY, kwa kile ambacho ulikitarajia katika sehemu ambazo ulipita, ulikipata kile ambacho ulitazamia kukipata?
Nilikipata kile ambacho mimi nilikuwa nakitaka kukipata kwa aina yake ambavyo Mwenyezi Mungu alijalia nikipate kutoka hapo.
Naam. Mm.
Kwa hiyo nilikipokea hicho hicho ambacho nimekipata.
Mm.
Haijalishi ni kidogo ama kikubwa, lakini unajua wengine sisi tumelelewa katika familia fulani hivi za misingi fulani.
Mm.
Kwa hiyo uwaga hatulalamiki sana, sana sana tunashukuru tu. Kwa hiyo sehemu kama hiyo ambayo mimi nimepita ni sehemu ambayo tu imenifunza zaidi.
Mm.
No, yeah.
Ya, imenifunza vitu vingi zaidi na zaidi.
Mm.
Nilikuwa kwa my brother Ali Kiba kule, nikatoka nikawa huku kwa ndugu yangu Harmonize, lakini sasa hivi niko mwenyewe.
Mm.
Mimi nawashukuru sana kiukweli. Yeah.
Umeona title unazozitaja hapo? Ni watu ambao mtu anayetusikiliza sasa hivi kama ndoto yake kubwa ni kuja kufanya hii game ya muziki, anaamini kabisa, da mwanangu sasa mimi ningepataga nafasi ya kuwa na Kiba pale, mimi ndio ilikuwa tobo langu hilo. Kuna mwingine anaamini yani mimi ningepataga tu nafasi pale kwa Konde Boy pale, yani ndio ilikuwa tobo langu hilo.
Kabisa.
Wewe umepita hizi sehemu zote mbili hizi. Kuna mchizi anaweza kana anasema KILLY naye kafeli. Yaani haya magepo yote ambayo sisi tunayaaminia tutoboe, yeye amepiga chini vipi? Yaani mbona kama anapoyanga. Wewe unamwambia nini huyo mshikaji anayekusikiza sasa hivi kama anaamini hizo sehemu ndo ndoto yake na wewe hizo sehemu umekuwepo na ukaondoka?
Ni kweli ukimzungumzia mtu kama Ali Kiba, Ali Kiba ni msanii mkubwa sana Tanzania, Afrika. Ukimzungumzia mtu kama Harmonize, Harmonize ni msanii mkubwa sana Tanzania, Afrika. Kila kijana anatamani kufanya kazi na hao ndugu zetu.
Yes.
Umeona bana, kulingana na ukubwa walionao, kulingana na kazi ambazo wanazifanya, kulingana na vile walivyo katika jamii. Kwa hiyo ni moja ya ndoto ya vijana wengi kufanya kazi nao. Kwa hiyo ni watu ambao mimi kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata mimi ilikuwa ni ndoto yangu, lakini Mwenyezi Mungu akanifanikisha. Kufanya collab na msanii kama Ali Kiba sio rahisi.
Hakika.
Kufanya collab na msanii kama Harmonize sio rahisi. Au ni wasanii wakubwa, kuna watu wanasafa kufanya kutafuta collab na wasanii kama hao. Kwa hiyo mimi napenda tu niwaambie vijana wenzangu, hao ni wasanii wakubwa. Kama una ndoto za kufanya nao kazi, nenda kafanya nao kazi. Kwa namna moja ama nyingine lazima watakusogeza tu.
Okay.
Umeona, ya haijalishi hata kama kuna mapungufu, si ni binadamu, kama kuna mapungufu mawili matatu, lakini utasogea tu. Nafikiri kama kuna kijana na ndoto ya kwenda kufanya kazi na kaka zetu hao, mimi namshauri aende akafanye kazi, akafanye kazi.
Wewe utaki tena.
Hutaki tena.
Ndoto yako ushamaliza.
Hapana, mimi hapana.
Wewe hapana.
Mimi hapana. Mimi kusema ukweli kwenye record label tena na sijioni tena.
Haujioni tena. Ni kutokana na treatment ulizozipata kutoka hizo labels mbili.
No, narudia kusema kwamba kila kitu kinachotokea kwenye maisha yangu ni Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi nilivyo ndivyo Mungu anataka niwe sasa hivi. Yaani niko mwenyewe, kwa hiyo mimi natakiwa niwe mwenyewe kwa sasa hivi.
Mhm.
Kwa sababu si nilikuwa kwenye record label, mbona sipo?
Ndio.
Inamaanisha sasa hivi natakiwa niwepo mwenyewe. Japokuwa kwenye record label hizo nilizopitia, hatukuachana kwa ubaya, hakukuwa na shida yoyote. Let's say mfano kama kwa Ali Kiba.
Mhm.
Kwa Ali Kiba sisi ndo tulitaka tutoke, tukaongea naye fresh nini hivyo ikawa hivyo, ila watu tu ndo wanakuza kuza vitu sijui nini nini, lakini mimi nikikutana na Ali Kiba hapo unaweza kusema tumekuja wote hapa.
Yeah. Sawa sawa.
Na kwa Harmonize, kwa Konde.
Umeona? The same same, japokuwa sikutani naye mara kwa mara, lakini kwa nini nikikutana naye tusicheke au tusifurahi wakati ni mtu ambaye ana mchango kwenye career yangu?
Sasa wewe kwa nini hao wote uliowataja, kwa nini umemfollow Konde?
Swala la kumunfollow mtu hiyo ni personal issue tu. Unaweza mfano kama mbona kuna baadhi ya wasanii wame unfollow watu wote, kwani hawana mahusiano mazuri na watu?
Kwamba kwenye wale watu 860 na ngapi uliowafollow wewe, Konde Boy hana umuhimu kwenye hao watu 800 hao.
Kwa nini Konde Boy?
Kwa sababu ndo umefanya naye kazi na kama hivyo unamuongelea kwamba ni msanii mzuri.
Mbona Ali Kiba pia sijamfollow?
Si umepiga chini wote?
Eti nimepiga chini hapo.
Hutaki longolongo. Umepiga chini wote.
Hamna, no.
Kilongolongo.
Sijapiga chini.
Yeah.
Swala la kumfollow mtu ni swala la mtu mwenyewe binafsi.
Ndio.
Hata nilivyokuwa nimewafollow, sikuambiwa na mtu niwafollow. Niliwafollow mimi mwenyewe, na hata sasa hivi pia nilivyo unfollow, sikuambiwa na mtu, nimewa-unfollow mimi mwenyewe. Hata wao pia hawajanifollow pia. Kwa nini wao wasiulizwe mbona mmemunfollow KILLY? Umeona?
Yeah.
Ni kitu fulani hivi mtu mwenyewe tu akipenda. Yani mfano my brother Ali Kiba akiamua kunifollow ni sawa, asiponifollow ni sawa, au ndugu yangu Harmonize asipoamua kunifollow ni sawa. Siwezi eti kulaumu eti jamaa hajanifollow, hayo jamaa bwana yule. Hapana, yani issue kama ya kufollow mtu Instagram, ni issue ndogo sana. Yani kufollow au kutokuwa unfollow ni issue ndogo sana, yani issue ndogo sana. Yani sio issue ya kusema eti sijui kuna tatizo hivi na hivi, hamna, issue ndogo sana. Ni swala tu la kawaida. Kuna wasanii wengi hawajawafollow watu ambao wanawasupport pia.
Oh yeah.
Je, vipi hawako nao sawa? Hapana, ni maamuzi tu.
Maamuzi.
Unajua najaribu kuwaza kwa sauti kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye muziki wako. Attitude yako imekuwa ni ya tofauti tofauti na wengine ambao tukiwa tunaona anazungumzia sehemu ambazo wametoka. Najaribu kufikiria kwamba kwenye zile kazi ambazo mnaweza kufanya kwa pamoja, mfano tukizungumzia ni wewe ya kwako pamoja na Harmonize, ambao ile bila shaka ni wimbo wa pamoja kote kote kwenye maslahi.
Ndio. Ndio. No, ni nyimbo yangu.
Okay?
Lakini ile nyimbo yangu nimshirikisha Harmonize.
Okay, so ukija kwenye swala la maslahi, sehemu ambako panakuwa pana mgogoro sana kwa wasanii wengi, hiyo imekaaje? Na ukizingatia situation ambayo kama sasa hivi unaieleza iko hivyo kwamba hamfanyi kazi tena pamoja.
Wakati tumemalizana kufanya kazi, nafikiri kila mtu alikabidhiwa digital platform zote ambazo zinamuhusu.
Okay.
Okay.
Ya, mfano mimi hapa nilikabidhiwa, I mean, kulikuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vinaendelea. At the end of the day mimi nikaomba nikabidhiwe digital platform zangu ili niweze kumove on na kuendelea kufanya muziki.
Zikiwa na kazi zako.
Ya, zikiwa na kazi zangu. Kwa hiyo kazi yoyote unayoona kwenye digital platform yangu yoyote ni mali yangu.
Zote. Oh.
Na mimi ndio ninazisimamia kwa sasa hivi kwenye digital zangu.
Okay. Kwenye digital zako. Okay.
Yani chochote kinachohusu muziki wangu mimi ni mali yangu.
Oh.
Ya, yani kwa maandishi kabisa, sio kwa maneno. Kwa maandishi, kwa sababu kama mnakumbuka issue ilifika paka BASATA.
Yes.
Ya, kwa hiyo wazee wetu wale walitusaidia kuweka vitu sawa na vikaisha sawa, vikaisha salama bila tatizo lolote, na kila mtu akawa ameridhika.
Yeah.
Ya, kukaa tu kuko fresh tu, hamna issue, hamna noma.
That's good.
Hapo hapo kwenye kabla hujaendelea, hapo hapo kwenye ni saa ni wewe. Nimejaribu ku recall miaka kadhaa iliyopita nimekutana na wimbo wa Les Wanyika, Sina Makosa. Hivi ile ilikuwaje kwamba kulikuwa kuna mazungumzo nao kwa ajili ya kufanya sampling na idea pengine ilikuwaje kufanya ni wewe?
Kiukweli wakati tumeanza kufanya idea nilikuwa nimeanza kuandika verse ya kwanza. Ndugu yangu Harmonize akaisikia, akaipenda, akaona kabisa hapa KILLY tunaweza tukafanya kitu kikawa kikubwa sana. Hebu tuwe serious kidogo, hebu njoo studio tufanye kitu hapa, tuwe serious, tutoe kitu ambacho kikifika kwenye jamii basi kila mmoja atasema eh. Lakini kwenye upande wa kuzungumza na wazee wetu before kabisa, kiukweli sikuzungumza nao, sababu unajua mimi ni kijana ambaye najitafuta bado. Wazee wetu wale Les Wanyika ni wazee ambao wamefanya mengi, ambao wame tu inspire sisi vijana ambao tumechipukia kwenye mziki. Tunapenda yale ambayo walikuwa wanayafanya na sasa hivi hawawezi kuyafanya, pengine wameshazeeka sana.
Yes.
Hasa sisi kama vijana ambao tunakuja, na sio mbaya kutengeneza kitu kama kile, kuendeleza yale waliokuwa wanafanya wale wazee, kwa sababu ni wazee ambao kiukweli walifanya vitu vikubwa, walichanganya hii East Africa hii walichanganya vibaya mno.
Kweli.
Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunatamani, kuta kama mimi nilikuwa natamani kuona kwamba bwana, natamani siku nifanye kitu kimoja cha hawa wazee. Wazee mbona Wamefanya vitu ambavyo yani ukivifanya sasa hivi, ukivileta kiusasa hivi, ise unaweza ukafanya mziki ambao haufanyi mtu yoyote.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo mimi nafikiri ni wazee tu ambao walini bless nikiwa kama kijana ambaye najitafuta. Sio kwamba eti na riski kubwa nini, lakini ni kijana tu ameona tu wani bless, waniachie nifanye mziki, watu wasikie wapende. Ndio maana hata hivyo nyimbo ile imeiti sana Kenya.
Oh yeah.
Ya, Kenya imeiti sana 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 vibaya mno.
Yeah.
Watu walipenda.
Watu walipenda sana. Hata sasa hivi ukiangalia YouTube ina views milioni 11.
Wow.
Ni views wengi.
Yeah.
Kabisa.
Yani hiyo ni moja ya kazi yangu ambayo ina views wengi kuliko kazi yangu yoyote ile.
Yeah.
So namshukuru sana my brother Harmonize, kikweli ana mchango mkubwa kwenye career yangu. Na sitoacha kuendelea kumshukuru kwa sababu hiyo ni alama ameniachia.
Kabisa.
Umeona bana, kufanya collab na msanii mkubwa kama Harmonize, kama nilivyosema, sio rahisi. Kwa hiyo nitaendelea kumshukuru siku zote, yani siku zote nitaendelea kumshukuru.
Oh yeah.
Ni kitu ambacho kikubwa sana.
Story ni nyingi kweli kweli. Time yangu na mimi inanikimbiza kweli kweli kwa sababu kwanza KILLY kachelewa.
Kabisa.
Muda aliokuja nikachelewa kweli kweli.
Bwana.
Sasa mashtaka ni mengi.
Mashtaka.
Jamani, mimi sijachelewa jamani.
Sasa we. Kwa sababu saa 9.
Producer kachelewa kunifuata nje jamani. Mimi nilikuwa kwenye parking kule.
Okay. Kwa sababu saa 9 kamili leo tunaanza na dakika 10 za maangamizi. Sasa katika yote haya story za huku na huku, vuto shati huku na kule, ni kitu gani na sasa hivi unafanya kazi mwenyewe na unatoa ngoma kali kweli kweli? Yani nimekuwa nikizisikiliza kila siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, asante sana.
Yani napatana na vitu vipi kutoka kwa KILLY, kwa hiyo mimi mwenyewe.
Kiukweli nisitaki kujisifia, lakini this time na ngoma kali sana.
Yes. No, yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ndio umeanza au?
Ndo kwanza nimeanza, yani kwanza nafikiri hii wiki ama wiki ijayo watu wategemee kukutana na video. Nimesha shoot tayari, kwa hiyo anytime
Ya bado.
ya bado anytime watu watakutana na video.
Okay.
Mimi naweza kusema sitaki kuzungumza sana. Wacha nimwachie Mwenyezi Mungu afanye kazi yake na mimi nifanye kazi yangu.
Ndio.
Tutakutana huko katikati.
Kwa hiyo unafanya mwenyewe management ama supporter family? Unajua hii ni familia, unajua kuna namna fulani ya mambo ya kifamilia.
Mambo ya kifamilia.
Mimi familia.
Mambo ya kifamilia. Wewe ogopa.
Umeona bana? Mimi bwana sasa hivi bwana, ni bosi wa mziki wangu ni mimi mwenyewe.
Okay.
Napambana mapambano yangu nini, fanya show zangu, nachokipata nakitia kwenye kazi. Ya, sina sponsor, sina record label. Kwa sasa hivi nahitaji kidogo kujipa space kufanya kazi mimi mwenyewe kwanza.
Okay.
Ya, sihitaji.
Kwa hiyo watu hawa cameras, wanao shoot video sessions za studio, malipo ni kwako mwenyewe, yani unatoa mfukoni.
Narudia tena kusema bosi sasa hivi wa mziki wangu.
Maskini yuko vizuri wenzangu jamani.
Kabisa.
Amna, sio niko vizuri, ni kujipambania
Anayo hela.
Anayo hela.
tu. Amna, wala sio, hapana,
KILLY anayo hela.
Waswa alivyoingia perfume ya Dubai
sio.
Hapo watu wanasema pia hapo KILLY
baba.
Amna.
ndo amempoteza mwenzake Chidi kwa sababu yeye alikuwa kumbe ukuta alikuwa na mipango, akamchukua chukua Chidi tujichimbishe huku mara huku mara huku.
Afu nyie.
Sasa hivi yeye yuko peke yake anandinga, anatoa makopo kila siku. Chidi mara moja kopo lenyewe ametoa muda mrefu kweli rafiki yangu.
Na ana hela.
Mimi sina hela jamani, mimi najitafuta, mimi ni kijana mpambanaji maskini, natokea familia tu ya mtaani. Kwa hiyo ni katika tu kujipambania, unajua, unajua kila mtu anataka kufika mbali.
Yes. Levels, yeah.
Ya, kwa hiyo kufika kwenye levels sio rahisi. Lazima ujitoe. Ya, lazima ujitoe sana kwenye kazi yako. Kwa hiyo ni katika tu kujipambania, nataka nionyeshe tu tofauti kwamba naweza nikawa mwenyewe, lakini nikawa naweza kufanya vitu ambavyo pengine hata nilipokuwa kwenye record label nilikuwa sivifanyi. Kwa hiyo ni katika tu kujitazama kwa umbali, lakini sio kwamba eti oh KILLY kajipata.
Oh, yeah. KILLY ana hela jamani.
Kwa macho ya nyama.
Ndugu, kwa macho leo hatuwezi kuona hizi hela.
Kabisa.
Rich, ninaomba utapambana naye kwenye E-News.
Msiwalishe watu matango pori.
Rich, naomba akwambie chimbuko la hela zake,
Atuambie.
Imetokea wapi?
atuambie kwenye E-News. Haiwezekani.
Kabisa.
Amna.
Yaani unajua siku hizi mambo ni gharama. Mtu kutengeneza video, yani ile video kweli kweli mtu ukiangalia, oya, watu wanataka milioni 10, milioni 20 huko
So simple.
Kama nilimama liweke wazi.
30.
Mavixen bado.
Jishangazi.
Mambo mengi.
Amna, amna.
Oh yeah.
Tunajipambania tu.
That's good lakini.
Ya, tunajipambania tu, Mwenyezi Mungu ana bless. Ya, hivyo.
Oh yeah.
Ya.
Kwa hiyo hii bado ndo alafu kutatoka kitu kingine lini?
Leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 19 February.
Leo tarehe 19.
Ngoja niangalie kalenda hapa. Afu mnabidi mmaki kabisa, mweke.
Ndio.
Tuko hapa na evidence.
Tuko hapa.
Mweke. Leo tarehe 19.
Yes.
Tarehe 19 nafikiri before Ramadhani. Ramadhani sijui itakuwa lini. Itakuwa lini Ramadhani naanza?
Nasikia katikati hapo, sijajua ni lini, lakini wewe tupe tu tarehe.
Basi kwenye tarehe 1 au tarehe 2 hapo tutakutana.
Mwezi wa 3.
Yeah.
Jambo linakuja.
Aha. Kwa hiyo tuna wiki fulani hivi na siku kadhaa.
Yeah, kabla ya Ramadhani. Mimi sasa hivi nataka nitoe nyimbo kila baada ya wiki 2.
Nzuri, tuko hapa.
Ni kama ziko tu yani.
Nataka nijaribishe tu kidogo, sijai kufanya hivyo ujue.
Hakika.
Okay.
Yeah, sijai kufanya hivyo tokea nimeanza mziki. Nataka nione itakuwa vipi, yani after 2 weeks kitu, after 2 weeks kitu, kitu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu anipambanie, anijalie.
Good.
Yeah.
Asante, si moja tu. Hivi Killy, tuna Killy watatu, eh? Killy ambaye yuko peke yake, aliyekuwa Konde Gang pamoja na KINGSMUSIC. Ni Killy yupi ambaye unamuona kwako ni bora zaidi? Kwa sentence moja tu.
Jamaa. Killy wote ni bora.
Bora zaidi.
Killy wa KINGSMUSIC alikuwa ni bora. Ndio maana alikuwa yupo KINGSMUSIC. Unajua KINGSMUSIC ni record label ambayo kama sio bora huwezi kuwepo.
Okay.
Ndio.
Umeona? Killy wa Konde Gang alikuwa bora kwa sababu pia ni record ambayo kama sio bora huwezi kuwepo. Killy wa sasa hivi ambayo yuko peke yake ni bora zaidi. Umeona bana?
Yes.
Okay.
Kwa sababu yuko peke yake lakini still bado anaendelea kupambana na kuonyesha jamii kwamba hapana, kazi zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni bora zaidi kwa sababu ana management, yani ana bosi, ana bosi mwenyewe.
Good.
Kwa hiyo anaonyesha yani bora zaidi kwa sababu nimesema bora zaidi kwa sababu Killy ambaye wa sasa hivi ni bora zaidi kwa sababu anaonyesha ukakamavu na ukomavu.
Ni bora zaidi.
Anawadhihirishia Watanzania kwamba mimi nilikuwa huku, nilikuwa huku. Yani sasa hivi bado tena tu nifanye hivi na hivi.
Inawezekana.
Haiwezekani, nitakuwa hata mimi nitakuwa kiazi basi.
Yeah.
Umeona? Nimekaa na Ali Kiba msanii mkubwa.
Yes.
Kweli sijaokota vitu.
Kweli jamani.
Nimekaa na Harmonize msanii mkubwa. Kweli niwe sijaokota vitu? Hapana. Kwa hiyo sasa hivi lazima nivifanye vile ambavyo nimejifunza huku na huku, nikichanganya na vyangu, Mungu anaendelea kubless me.
Natoa kitu.
Sawa.
Kwa hiyo bado iko all digital platform, eh?
Yeah.
Na video yake nimesema inatoka lini?
Nafikiri kesho au kesho kutwa mimi nitapewa, nakabidhiwa video.
Ah, ameshoot nani?
Director fulani hivi ambaye sio director star, lakini ni director ana uwezo mkubwa kiukweli.
Okay.
Hata mimi alini surprise. Yani baada ya kumaliza kushoot, hicho nilivyokiangalia ni hicho shoot, alini surprise kwa sababu ni director ambaye alikuwa ananiambia sana tufanye video, ila sikuwa namuamini.
Wasiwasi kidogo.
Kwamba mwanangu unataka tushoot video mwanangu, afu wewe unajua kabisa watu macho kodo sasa hivi watu kweli.
Yeah.
Lakini kiukweli ameni surprise. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni director ambaye anakuja
Good.
na watu, na watu watamtafuta tu.
Safi.
Ya watamtafuta. Yaani mimi nikogo hivyo, mimi waga naangalia talent. Yaani mimi sipendi kufanya kazi yetu kwa sababu mtu fulani ni star. Mimi hata producer wangu Terio Monster, mimi ndo namtengeneza.
Terrible.
Okay.
Sasa anafanya vitu hatari, anapiga midundo.
Yaani Terio Monster, yani sana, yani Terio Monster mimi ndo namtengeneza.
Hits za kutosha.
Yaani mimi ndo namtengeneza, mimi ndo namuonyesha kwenye jamii. Maproducer wengine wapo wakubwa na wanangu, lakini sasa kwa mfano kama mtu kama Terio Monster, usipomtengeneza nani atamtengeneza?
Yeah.
Kwa hiyo ni tunasapotiana vijana, umeona?
Good.
Kwa hiyo ukifanya kazi kama mbili tatu na producer ambaye ndo anachipukia, hata kiupande wake pia inakuwa inamsaidia na watu wanaona Terio Monster ana balaa huyo.
Ndio.
Watu wajiandae na balaa sana, yani vibaya mno.
Naamini.
Yeah.
Basi sawa, Killy, sisi tunashukuru sana kwa time yako. Yeah, tunashukuru sana.
Shukrani sana, asanteni sana pia.
Oh yeah.
Kabisa. Lolote likiwepo, you just come. Yaani unakuja sehemu moja na mambo yanakuwa poa.
Asanteni sana, nashukuru sana, naomba muendelee kunisapoti.
Oh yeah.
Magoma ni mengi
Ya kutosha.
Magoma.
safari hii bwana. Mimi bwana, mimi sitaki kuongea, ila safari hii nyie wenyewe ndo mnasema Killy bwana, hiyo usitume kwanza. Tulia kwanza.
Kausha.
Ngoja kwanza hii, afu hiyo ndo utatutumia.
Oh yeah. Basi vizuri.
Yeah, kwa hiyo ya safari hii.
Basi sawa, bado hii hapo unaisikiliza na
Noma sana.